Na amecheza pia na Yanga, maana yake anawafahamu vizuri.
Yeah. Ndio.
Romain Folz amekuwa kocha mpya pale Yanga kwa sasa hivi, maana yake Yanga ndo kwanza anaanza nayo, lakini pia Simba yenyewe bado tunasema haifahamu vile. Wewe unaona nini hapa?
Hata Hamdi Miloud alikuja akiwa haifahamu Simba akaipiga.
Mayomba. Yaani ujamaa huyu.
Issue ni kwamba Fadlu Davids ni mteja mtiifu wa, sijui niseme kibonde, sijui nitumie neno lipi.
Kibonde.
Ni kibonde mtiifu wa Yanga, Fadlu Davids, yeah? Kwa sababu tangu anatua Tanzania msimu mmoja umeisha, amekutana na Yanga katika michezo mitatu.
Ndio.
Mchezo wa kwanza alifungwa bao 1-0. Katika ni mchezo ambao ulikuwa ni wa ngao ya hisani, hata mashabiki wa Simba wenyewe walifurahi kama unakumbuka. Wanaona bwana timu inakuja vizuri. Mchezo wa pili alifungwa bao 1-0.
Ndio.
Lawama zote alipewa Kayoko kutokana na makosa ambayo aliyafanya. Haya, mchezo wa tatu akapigwa 2-0, wazungu wanasema Huo hatuchezi.
Hatuchezi.
Akafungwa 2-0 na bado watu hawakumwataki yeye. Huu mchezo wa nne kwa upande wake na utakuwa ni wa sita kama Simba atapoteza. Amini nakwambia, Fadlu Davids akipigwa na Yanga kwenye hii mechi
Ndio.
Anaondoka.
sio ataondoka. Yaani mashabiki kwa mpira wetu ulivyo, mashabiki na watu yes, atakuwa na maswali ya kujibu na watu watapunguza imani kwake.
Ana maswali ya kujibu.